Abiria wote 11 na dereva waliokuwa wakisafiria kwenye matatu hiyo aina ya Nissan walifariki katika ajali ya barabarani iliyotokea leo asubuhi kwenye barabara kuu ya Naivasha-Nakuru. Abiria hao ambao ni wanaume watano na wanawake sita walifariki papo hapo wakati trela moja iliyokuwa ikielekea Nakuru kutoka Nairobi ilipogonga matatu walimokuwa wakisafiria 2NK karibu na kituo cha kibiashara cha Kikopey.
Nikaona ile lori zimegongana na hiyo turera ilikuwa imesimama juu, imeinuka juu. Dakika kidogo hiyo ikawachilia hiyo lori, alafu ikapatana na ile Nissan ilikuwa inatoka pande ya Nakuru ikielekea Nairobi. Sasa ndio ikashika hiyo Nissan, ikasukuma hiyo Nissan mpaka kwa mtaro hapa. Alafu kutoka hapo ikawacha hiyo Nissan imepingirika hapo kwa mtaro, ikasonga mbele kidogo. Hapo mbele kidogo ndio ikarudi ikashika turera nini kanta ingine kidogo na kanta ingine bado ilikuwa nyekundu. Kutoka hapo sasa ndio nikapata tena imecross pande hii, ikashika vikingi ya stima, ikagonga stima, nikaona moto imeripuka juu. Sasa sikungojea, nami nikatoroka.
Watu waliokuwa wakisafiria kwenye magari mengine sita ambayo pia yaligongwa na lori hilo baada ya kukumbwa na matatizo ya kiufundi walipata majeraha madogo. Bidhaa za kibinafsi vilivyokuwa vimejaa damu na mafuta vilitapakaa katika sehemu hiyo, huku polisi wakijitahidi kuwazuia raia kukaribia eneo hilo la ajali. Dereva wa lori hilo alinusurika lakini akatoroka kutoka mahala hapo.
Sasa sisi kuangalia sana kwa hii barabara tunaona accidents nyingi kama zinatendeka kulingana na ile climbing mahali imeanza. Kwa hivyo hata gari ikipoteza control inakuja na speed nyingine, haina mahali ya kupotelea, eh? Si unaona? Kwa hivyo kama serikali inaweza tusaidia hii climbing at least ianze huku chini kiasi, eh? Tunaweza kuwa on a safe side.
Akithibitisha ajali hiyo, OCPD wa Gilgil Emmanuel Opuru alisema dereva wa lori hilo lililokuwa likielekea Nakuru ndiye analaumiwa kwa kusababisha ajali hiyo. Miili ya waathiriwa ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali kuu ya kaunti ndogo ya Gilgil, nayo mabaki ya matatu hiyo yakakokotwa hadi kituo cha polisi cha Gilgil. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.